Hakuna kitu kinachoweza kusimama mbele ya moto. Ninapoongea moto, ninaongea moto wa tanuri. Hata dhahabu inaweza kuyeyuka. Hakuna changamoto mbele ya neno la Mungu. Lakini anasema neno lake ni nyundo, inabonda vipande vipande. Unajua, ukiona kitu kikubwa unaweza kushindwa kukivunja, lakini vikiwa vipande vidogo vidogo ni rahisi. Kwa Mungu anavunja matatizo yako yanakuwa madogo madogo, kwa hiyo unaweza kuyabeba. Asubuhi ya leo, tambua tuko katika mwezi ambao tunaumalizia leo. Leo ni tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kuanzia wiki hii almost Alhamisi tutakuwa tunaingia miezi miwili ya mwisho ya mwaka. Natamani Mungu ajibuye kwa spidi akakupe neema kabla mwaka hujaisha. Bwana Yesu asifiwe. Akakumbuke maisha yako. Kama umehudhuria ibada mahali hapa, usivuke na magonjwa, usivuke na matatizo. Mwaka huu kiunabii ni mwaka wa yote yanawezekana. Usikubali jambo lolote ukavuka nalo. Mwambie Baba, sikuachi mpaka umenibariki. Nahitaji kuona mwaka 2025 wenye utukufu mwingine, wenye mamlaka nyingine, wenye kibali kingine. Nahitaji kwenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, somo ambalo tumekuwa nalo katika mwezi mzima ni mtu awazavyo moyoni mwake au nafsini mwake ndivyo alivyo. Kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7. Lakini leo napenda tumalizie somo la mwisho katika hilo au sehemu ya chini ya hilo inaitwa nguvu ya taarifa. Nguvu ya taarifa katika moyo wa mtu. Kwa sababu unawezekana ukajazwa na mavitu mabaya mabaya. Tumesikia kesi nyingi za watu wanaua wapenzi wao karibuni hapa katika nchi yetu. Haijawahi kutokea kwa spidi kali namna hii. Unasikia Arusha, unasikia Mwanza, unasikia Mbeya, unasikia Dar es Salaam. Watu wanakuwa na taarifa wakati mwingine za uongo. Ameona message, anaamua kwenda kumchinja mwenzake. Ameona kitu fulani, amehisi vibaya, anaamua kwenda kuchinja. Manake moyo umeingiwa na taarifa mbaya. Mpendwa katika Bwana, taarifa ndio kitu kinachoongoza dunia hii. Taarifa ndio msingi wa utawala katika dunia nzima. Bila taarifa huwezi kufanya kitu cha maana. Taarifa inatakiwa kuwa taarifa iliyo kamili, sio taarifa ya uongo. Vinginevyo unafanya kitu cha tofauti. Ukiingiza uchafu kwenye moyo wako, ukaingiza taarifa za uongo. Juzi mtu mmoja wameonyesha kwenye mitandao, anamchapa bakora mama yake kwa sababu mahali alipokuwa anasali walimpa taarifa kwamba yeye anapata matatizo ya umaskini kwa sababu mama yake anamloga. Akachukua gongo, mama wa miaka kama 80, chapa fimbo vizuri. Alipewa taarifa mbaya, zikaingia moyoni mwake, na mchungaji yule alikuwa ni mbaya, kwa akamfundisha mambo mabaya, akaenda kuanza kumchapa mama yake. Bahati mbaya mama akafariki. Atafanya nini? Taarifa. Mmoja akasikia habari kuhusu mke wake, akarudi nyumbani na hasira, akachukua kisu akamchinja kama mbuzi. Kumbe ilikuwa ni taarifa za uongo. Ukiingiza uongo moyoni mwako, utafanya maamuzi ya uongo. Tunaelekea kwenye kilimo, wengi ni wakulima. Utasikia taarifa nyingi. Jifunze kuchuja taarifa. Jifunze kutulia kabla ya kuchukulia hatua taarifa. Na jambo lolote ambalo huna taarifa ya kutosha usilifanyie kazi. Kaulize mbolea inapatikanaje, pata taarifa. Kaulize mbegu zinapatikanaje, pata taarifa. Jana wamekamata watu wanafunga mbegu kwenye viroba, wanatia na rangi, yani rangi za dukani zile, wanatia kwenye mbegu, wanauzia watu. Sasa wewe utalima shamba alafu utaenda kununua mbegu kama hizo, umekosea taarifa. Utashangaa unakuja kuvuna mahindi hayakui. Utashangaa unavuna nini? Madudu. Kwa Taarifa ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako. Unaweza kwenda sehemu kusali, kwa sababu wanadanganya, ukapewa taarifa ya uongo, ukaambiwa jirani yako yule ndio anayekuroga. Wewe hivi ukiwa Mkristo, kuna mtu anaweza kukuroga? Haiwezekani. Urogeki. Labda uwe Mkristo maji ya kubangika, Mkristo ambaye uombi, Mkristo ambaye usomi neno hili. Naomba nikwambie, utakula chakula kitamu sana cha shetani. Yaani ukiingia kwenye imani ya Ukristo alafu usali, yaani upate muda wa kumwomba Mungu, alafu usomi neno, uhudhurii kanisani, mpendwa katika Bwana, utaujutia Ukristo, utaukimbia, ni mbaya. Lakini ukisimama na Mungu, hakuna mchawi wala mchwara anaweza kukugusa. Akigusa wewe ni moto, anagusa mboni ya jicho la Mungu. Kwa ni muhimu sana kujua taarifa. Mtu anakuambia bwana, sikiliza, tunaenda kuombea utajiri, njoo kanisani Jumapili ijayo. Mpendwa katika Bwana, katika kitabu hiki hakuna sehemu ya kuombea utajiri, haipo. Anasema baraka hizi zitakufuata utakapokuwa unaendelea kuja kanisani, utakapoendelea kujifunza kuhusu Mungu, baraka zitakufuata. Hatutafuti baraka, baraka tuzitafuti. Pesa huwa hatutafuti, na hakuna mtu ambaye kutafuta pesa akazipata. Ila pesa unaenda kufanya kazi zitakuja, pesa unaenda kufungua biashara zitakuja. Kwa hiyo huwezi kutafuta pesa, ila unatafuta kitu cha kufanya kikupe nini? Kwa hakuna kitu nasema na kuombea upate hela, hamna kitu kama hicho. Mimi nitakachofanya nitakubariki, ili kila unaolifanya likafanya nini? Nitakachokifanya nitavunja misingi mibaya ya shetani katika maisha yako, ili kwamba kila chochote ambacho adui amekishika kitoke, ili kwamba uweze akili yako ifunguke. Hicho tu. Lakini siwezi kushuka hapo. Hamna Mungu mbinguni anayeshusha pesa kwa watu, hayupo. Kwamba shika simu, tikisa, tikisa kwa nguvu. Wewe, huo ni utapeli, taarifa mbaya. Hakuna mwanadamu ambaye kufanikiwa katika dunia hii bila kujituma. Hakuna mwanadamu ambaye kufanikiwa katika dunia hii bila kufanya kazi, hayupo. Kwa ni lazima uwe na taarifa sahihi. Kama umeamua kutoka kwenye umaskini leo, amua kuanzia mwakani, kuanzia tarehe 1 nitafanya kazi kwa kujituma, nione mpaka mwisho wa mwaka unakuwaje. Lakini sio ufanye kazi peke yake. Tambua kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana, lakini ndio maskini wa kutupwa. Kuna kitu kinaitwa kazi isiyo na faida. Unaweza kulima shamba eka 10 zote zikalimika na jua. Unahitaji baraka za Mungu, unahitaji msaada wa Mungu ili uweze kufanikisha kile ulicho nacho, ili uweze kutembelewa na Mungu kwa ajili ya kukusaidia. Ndio maana nimekuambia kwamba siku Mungu atakapokupa neema ya kufanya kazi, jitume pia kufanya kusali sana, viende pamoja ili upate baraka za Mungu kule unakwenda. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu, maadui ni wengi, vita sio vidogo. Kwa taarifa ni msingi wa wewe kuinuka au kushindwa kuinuka. Unaambiwa magonjwa ni sehemu ya maisha. Unajua lazima uumwe kidogo. Mwanadamu hujafa hujaumbika. Unamuuliza huyu mtu, hiyo mistari unaitoa wapi? Kila Yesu alipokwenda aliponya wote wenye maradhi na magonjwa. Biblia inasema wote. Haisemi alifanya nusu na robo, anasema yoyote aliyekuwa anahitaji kuponya, uwezo wa Mungu ulikuwepo kuponya. Biblia inasema nitakuondolea magonjwa yako. Hizo ndio taarifa. Sasa ukikaa maoni mwako ukasema, unajua nimeambiwa bwana, hata mchungaji fulani alikuwa anaumwa, tena amekufa juzi. Sasa mimi ni nani kama mchungaji anaweza kufa na ugonjwa? Hiyo ni matatizo yake binafsi. Taarifa nasema mimi ni Bwana nikuponyaye. Mimi ni Bwana ambaye nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Unajua unakula mboga mbaya, tunakula mboga tu, mboga mboga, au tunakula mahindi peke yake. Mpendwa katika Bwana, wana wa Israeli walisafiri miaka 40 jangwani, hakuna mchicha, hakuna kachumbari, hakuna aliyeugua, hakuna aliyekufa isipokuwa kwa dhambi. Mungu aliyekuumba ana uwezo wa kuganga na kukuponya. Hiyo ndio taarifa sahihi. Mimi ukiniambia kuhusu ugonjwa sikubali, Siamini kama kuna ugonjwa. Kwa hiyo unaweza kuja ugonjwa hata wa tumbo, hata wa kichwa, siamini. Na kwa kuwa siamini utaondoka wenyewe. Natamani moyo wako ujae taarifa kwamba unajua yule jamaa pale jirani yangu ni mchawi. Sasa kwa kama mchawi, unajua inabidi tumkwepe kidogo. Nani amekwambia? Hatupigani na wanadamu sisi. Yaani mwanadamu ni mtu mdogo sana. Mimi napigana na mapepo. Mimi napigana na majini. Mimi napigana na shetani. Kwa taarifa isikudanganye ukaanza kumuona mama yako, mjomba wako, baba yako, shangazi yako ndio anakuroga. Mpendwa katika Bwana, huo ni utapeli, sio kweli. Hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa anaweza kukuroga wewe. Hayupo bado. Hayupo kama umemwamini Yesu Kristo. Hiyo ndio taarifa. Sasa ukikosea ukapata taarifa ya uongo, imekula kwako. Juzi wameumbua watu, walikuwa wanawaita watu mbele. Njoo, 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 njoo. Tunaanza ibada hapa. Wewe njoo, wewe njoo. Anakuja anaanza kusimuka. Mimi bibi yake nimemkamata miaka 30. Nataka kiti changu. Nataka awe maskini, nataka avunjike ndoa. Wamekuja kugundua kumbe walikuwa wanawafundisha usiku. Kwa sio kuna vitu unatakiwa makini sana. Sio kila kitu unachokisikia ni cha kweli. Sio kwamba mapepo hayakamati watu, yanakamata, lakini usidanganyike ukaambiwa uongo. Lakini tambua kitu kimoja pia, mtu tunaweza kuja hapa tukamwombea kwa ajili ya ugonjwa. Tukikosea tukasahau, shetani huwa hakai peke yake. Kwa kama mtu ameteseka na magonjwa muda mrefu, ujue na mapepo mengine pia. Kwa anaweza kupona ugonjwa, pepo la pombe likamkamata. Anaweza kupona ugonjwa, pepo la uzinzi likamkamata. Anaweza kupona ugonjwa, pepo la kuchanganyikiwa likamkamata. Kwa tunapokuja kufanya ukomboaji au kuombea watu, tunaenda kote, tunakamata na kuvunja nguvu zote za giza. Huo ndio unaitwa ukombozi. Lakini lingine, kumbuka, mtu anakuambia, unajua wewe unaambiwa tukatoe sijui mapepo ya familia yako, sijui mapepo, sijui laana za familia za ukoo. Ngoja nikwambie kitu. Ukisoma kwenye taarifa inasema kwamba Yesu Kristo alimaliza nini? Laana zote. Lakini kumbuka, kwani Yesu hakumaliza dhambi? Nakuuliza, Yesu hakumaliza dhambi? Kwa nini kila siku unakuja kanisani unasema Baba nisamehe, nihurumie? Maana yake nini? Hiyo ni vita ya kudumu, sio ya siku moja. Ukombozi wa maisha yako ni kila siku mpaka Yesu anarudi. Bado utaendelea kupambana, zile laana zitaendelea kukufuata. Biblia inasema hivi, pepo akimtoka mtu anatembea tembea, baada ya mwaka mmoja au miezi mitatu anarudi tena kujaribu. Akiona uko strong unamwomba Mungu, akiona unaenda kanisani unaomba, akiona unasoma Biblia unaelewa, anaondoka. Lakini akikukuta umelala, hata kanisani umeacha kwenda, uko busy, naomba nikwambie, analeta wengine saba. Ndio maana mtu akiacha wokovu, akianza kutoka, hali yake ya mwisho inakuwa mbaya sana. Kitabu cha Luka 11:24 mpaka 28. Hiyo ndio taarifa. Kwa ni mapambano ya kuvunja laana, ni mapambano ya kuvunja mapepo. Ukombozi wetu mpaka Yesu anarudi, tunaendelea kufanya ukombozi, kwa sababu adui hajalala. Shetani anakuja kwa gia mbalimbali. Ngoja nikwambie kitu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4, hata ukisoma Luka pia sura ya 4, Bwana Yesu alijaribiwa na shetani baada ya kumaliza maombi ya siku 40. Mstari ule wa sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5 wa 4 anasema shetani akamwacha kwa muda. Shetani huwa hakuachi moja kwa moja, anakuacha kwa muda. Atakuja tena wiki ijayo, anakuchungulia. Ukiwa na mlango umeuacha wazi, anaingia. Ndio maana Biblia inasema msiache kukusanyika, kusali pamoja kila itwapo leo, kwa sababu ndio nguvu yako iko hapo. Hiyo ndio taarifa. Ninaongea kuhusu nguvu ya taarifa. Sasa nisikilize. Moyo wako umejaa taarifa nyingi. Toka unakuwa mdogo kuna taarifa zilikuwa zinaingia ndani yako. Inatokana na familia gani umekuwa.
Inabidi kubadilisha baadhi ya taarifa ili upokee taarifa kupitia neno hili. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 na 26 anasema akalinunua kanisa takatifu ili alitakase kwa neno. Neno la Mungu ndio linalotakasa. Ndio maana tunakuja kanisani kwa sababu ya kupata nini? Takaso. Neno linaondoa taarifa mbovu, linaanza kuingiza taarifa za utukufu katika maisha yako. Ndio maana kama mnakumbuka mstari mmoja mkubwa tulikuwa tunautumia mwezi huu ni kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Unasema, linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana kwenye moyo ndiko kulikokuwa na chemchemi za uzima. Ukikosea utapata chemchemi za mauti. Kwa hiyo inabidi uingize taarifa za uhalisia za kweli ili ufanye maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi. Ukikosea hapo imekula kwako. Biblia inasema Elia alikuwa mtu kama sisi, lakini akaomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Akaomba kwa bidii, mvua ikaacha kunyesha. Leo wewe sio kwamba ni mtu mdogo. Hakuna nabii fulani ndio anatakiwa kusaidia. Mpendwa katika Bwana, tambua ukiamua kumtafuta Mungu kwa bidii wewe binafsi, Mungu ataonekana kwako. Mungu atajidhihirisha kama alivyodhihirisha kwa Musa. Mungu atajidhihirisha kama alivyodhihirisha kwa Yakobo. Mungu atajidhihirisha kama alivyojidhihirisha kwa Paulo. Huu moyo wako hakikisha usiruhusu umbea, usiruhusu kumsema mtu mabaya ambaye huna taarifa zake rasmi. Kataa kitu kinasema nilisikia. Kama umeviona sawa, napo msaidie, lakini kataa kitu kinasema nilisikia, niliambiwa. Kaa kimya kwa hilo. Uruhusu moyo wako uwe na taarifa nzuri. Tafuta jambo zuri likae moyoni mwako, usiruhusu mambo mabaya, kwa sababu ukijenga mambo mabaya imekula kwako. Adui atatumia ubaya kwa ajili ya kuharibu. Ngoja tukumbuke Bwana Yesu alivyosema kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari kuanzia wa 16 mpaka 19. Aliongea kitu fulani kuhusu siri za mwanadamu. Hem, tuangalie Mathayo 15 mstari wa 16 mpaka 19. Maandiko yanasema, Yesu akasema, hata nyinyi mngali hamna akili? Na leo nakuuliza, hivi na wewe una akili? Mstari wa 16, mstari wa 17, hamjafahamu kuwa kila kiingiapo kichwani hupita tumboni, kiingiacho moyoni, kinywani hupita tumboni, kikatupwa chooni. Anauliza, kwani hujui kwamba kila kitu kinaenda chooni? Sikiliza. Basi vitokavyo kinywani vyatoka moyoni. Kiingiapo kinaenda chooni, ila kinachotoka, yaani ukiona tabia ya mtu unaimuona, ukiona mtu anafanya jambo fulani, ujue moyo wake umejaa taarifa za uongo. Sikiliza kwa makini. Anasema basi vitokavyo kinywani vyatoka moyoni. Kwa hiyo kiingiacho hakina tatizo, kinaenda chooni, lakini kinachotoka, mtu anapoanza kuongea, anapoanza kuishi, anapoanza kutembea, anapoanza kucheka, anasema navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Mstari wa 19, kwa maana moyoni mwako mwa mwanadamu hutoka mawazo mabaya. Kama kuna kitu napambana nacho na nimekishinda, Mungu ananisaidia bado. Ukimtegemea atakusaidia. Kidato cha sita. Lakini niling'ang'ania nikasema itaondoka. Kanisa takatifu ili alitakase kwa neno. Neno la Mungu ndio linalotakasa. Ndio maana tunakuja kanisani kwa sababu ya kupata nini? Takaso. Neno linaondoa taarifa mbovu, linaanza kuingiza taarifa za utukufu katika maisha yako. Ndio maana kama mnakumbuka mstari mmoja mkubwa tulikuwa tunautumia mwezi huu Ni kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Unasema, linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana kwenye moyo ndiko kuliko na chemchemi za uzima. Ukikosea utapata chemchemi za mauti. Kwa hiyo inabidi uingize taarifa za uhalisia za kweli ili ufanye maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi. Ukikosea hapo, imekula kwako. Biblia inasema Elia alikuwa mtu kama sisi, lakini akaomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Akaomba kwa bidii, mvua ikaacha kunyesha. Leo wewe sio kwamba ni mtu mdogo. Hakuna nabii fulani ndio anatakiwa kusaidie. Mpendwa katika Bwana, tambua ukiamua kumtafuta Mungu kwa bidii wewe binafsi, Mungu ataonekana kwako. Mungu atajidhihirisha kama alivyojidhihirisha kwa Musa. Mungu atajidhihirisha kama alivyojidhihirisha kwa Yakobo. Mungu atajidhihirisha kama alivyojidhihirisha kwa Paulo. Huu moyo wako hakikisha usiruhusu umbea. Usiruhusu kumsema mtu mabaya ambaye huna taarifa zake rasmi. Kataa kitu kinasema nilisikia. Kama umeviona sawa, napo msaidie. Lakini kataa kitu kinasema nilisikia, niliambiwa. Kaa kimya kwa hilo. Uruhusu moyo wako uwe na taarifa nzuri. Tafuta jambo zuri likae moyoni mwako. Usiruhusu mambo mabaya, kwa sababu ukijenga mambo mabaya imekula kwako. Adui atatumia ubaya kwa ajili ya kuharibu. Ngoja tukumbuke Bwana Yesu alivyosema kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari kuanzia wa 16 mpaka 19. Aliongea kitu fulani kuhusu siri za mwanadamu. Hem, tuangalie Mathayo 15 mstari wa 16 mpaka 19. Maandiko yanasema, Yesu akasema, hata nyinyi mngali hamna akili? Na leo nakuuliza, hivi na wewe una akili? Mstari wa 16, mstari wa 17. Hamjafahamu kuwa kila kiingiapo kichwani hupita tumboni, kiingiacho moyoni, kinywani hupita tumboni, kikatupwa chooni. Anauliza, kwani hujui kwamba kila kitu kinaenda chooni? Sikiliza. Basi vitokavyo kinywani vyatoka moyoni. Kiingiapo kinaenda chooni, ila kinachotoka, yaani ukiona tabia ya mtu unaimuona, ukiona mtu anafanya jambo fulani, ujue moyo wake umejaa taarifa za uongo. Sikiliza kwa makini. Anasema basi vitokavyo kinywani vyatoka moyoni. Kwa hiyo kiingiacho hakina tatizo, kinaenda chooni, lakini kinachotoka, mtu anapoanza kuongea, anapoanza kuishi, anapoanza kutembea, anapoanza kucheka, anasema navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Mstari wa 19, kwa maana moyoni mwako mwa mwanadamu hutoka mawazo mabaya. Kama kuna kitu napambana nacho na nimekishinda, Mungu ananisaidia bado, ni mawazo mabaya. Sitaruhusu mawazo ya kukata tamaa kichwani kwangu. Never. Usiruhusu kuchoka, kujisikia nimechoka, mimi sitaki hata kuishi, nataka kufa. Mpendwa katika Bwana, hayo ni mawazo ya shetani. Sema sitakufa, nitaishi. Naomba useme pamoja nami, sema sitakufa, nitaishi.
Sitakufa, nitaishi.
Sitakata tamaa.
Sitakata tamaa.
Haijalishi napitia wapi, haijalishi kuna nini mbele yangu, sitakata tamaa. Mungu yuko pamoja nami. Majaribu yangu ni kwa ajili ya kunipa ushuhuda. Siogopi, sitishiki maadamu napumua. Amua kuwa na msimamo huo moyoni mwako, usiwe na mawazo mabaya na usimwazie mwanadamu yoyote ubaya. Anasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji. Uuaji unajua maana yake? Biblia, ukimsema mtu vibaya ambaye huna uhakika naye, oh, yule fulani, yule shetani kabisa, unajua kweli ni shetani, umeua. Anasema uzinzi. Biblia inasema ukimtazama mwanaume au mwanamke umeshafanya nini?
Asherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano, vyote vinatoka wapi? Katika moyo. Mpendwa katika Bwana, nimeanzia kwenye moyo. Natamani usafishe moyo wako. Baba, nisafishe. Sema Baba, kwa jina la Yesu, naomba usafishe moyo wangu, safisha akili yangu, akili njema ikaingia ndani yangu kwa utukufu wa jina lako.
Kwa jina la Yesu. Naomba usafishe moyo wangu, safisha akili yangu, akili njema ikaingia ndani yangu kwa utukufu wa jina lako.
Sasa twende ndani zaidi kwenye somo letu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhusu taarifa. Taarifa ni nini? Ni maelezo ambayo unapewa unapopokea taarifa kwa kuambiwa na mdomo. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Taarifa ya imani kuhusu neno la Mungu katika maisha yako ndio kitu ambacho ni rasmi sana cha kuweza kufanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika maisha yako. Ndio maana unapokuja kanisani, nilikwambia tangu wiki iliyopita na nakwambia tena, jitahidi kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ni taarifa. Ile taarifa ikishaingia kwenye moyo wako, utakachoamua kutoka hapa ndio kitakuwa kinaishi maisha yako. Moyo wako ukichafuliwa, tayari unaingia katika tatizo ambalo ni gumu. Sasa nisikize kwa makini. Mungu anatoaje taarifa kwa mwanadamu? Taarifa unaweza kupata kwa njia tatu. Unaweza kupata taarifa kupitia mahubiri. Oh, kumbe ndio maana yake. Kumbe nilinde moyo wangu. Kumbe niwe makini na mdomo wangu. Okay, nimeelewa. Njia ya pili ni kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 18. Wakati watu wamelala usingizi mzito, Mungu huja kuongea na sikio la mwanadamu. Ndoto. Ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu ameitumia kutoa taarifa. Njia ya tatu ni kujifunza kwa watu wengine. Sasa twende taratibu tuangalie maandiko kidogo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, sitasoma kwa sababu ya muda, lakini atakupa mstari, utasoma kwa muda wako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 inaelezea kitu cha tofauti sana. Inasema hivi: kulikuwa na mfalme anaitwa Herode au Farao wakati wa nchi ya Misri. Kwa siku moja Farao wakati amelala usingizi akaona ndoto. Akaota kuna ng'ombe. Kwanza wakaja ng'ombe wamenona, wazuri, wanatembea kwenye maji, ng'ombe wazuri wakubwa. Alafu wakati amelala tena akaona ng'ombe wembamba vimekondeana. Anasema wale ng'ombe wembamba wakawatafuna ng'ombe wazuri. Baadaye tena alipokuwa amelala akaota anaona kuna majani mazuri yametoka mazuri kweli. Alafu ghafla yakatokea majani membamba mabaya. Yale majani membamba yakameza yale majani mazuri. Alikuwa ameota ndoto. Sikiza kwa makini. Kwa ndoto ya kwanza aliota ng'ombe. Ndoto ya pili akaota majani. Lakini vyote vile vibaya vyembamba vinameza vile ambavyo ni vinene. Kwa Farao akapata shida. Akaamka asubuhi akaanza kuita, jamani, hii ndoto maana yake nini? Ndio maana nilikwambia katika huduma hii, naomba nikwambie tena leo, ndoto ina maana kubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu anaongea na watu kupitia ndoto. Usidharau ndoto. Farao hakudharau. Kila ndoto unaota ina maana. Kama hujui tafsiri, piga simu, ambie mchungaji, kuna ndoto kama hii, tutaomba pamoja. Lakini baadaye Mungu atakujengea uwezo wa kujua namna ya kutafsiri, kwa sababu ni roho. Roho ya kutafsiri ndoto ni roho inaingia ndani ya mtu. Nia kubwa sio kufanya mtu mmoja akajua kutafsiri, ila unatakiwa upate watu. Lakini pia usimwambie mtu ambaye umjui ndoto yako, atakumaliza kama ni mtu wa rohoni kwenye ulimwengu mwingine. Ndoto ni Uitunze, bora uitunze ukaiandika, usubiri upate tafsiri kuliko kuanza kutangaza kwa jirani yako, jana nimeota. Usifanye kosa hilo. Mtu unayemwambia ndoto lazima ujue ni mtu ambaye unamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja aliota ndoto usiku, anamuona mume wake anafanya mambo ya mchepuko huko. Akaamka asubuhi akamwambia mume wake, mume wangu nimekuota jana. Akawa mkali. Wakapigana mpaka kwenda kwa mchungaji kutatua ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia mtu ambaye sio, kwa sababu Mungu alimuonyesha ili afanyie kazi. Sio kwamba kila ndoto Mungu akikwambia lazima uanze kusema. Jifunze kuwa na friji inayopoza. Muulize Mungu, umenisaidia ndio, sasa nifanyeje? Usiwe na kielele cha kuongea. Iandike. Kama unashindwa siku hizi simu unaweza kurekodi ukaitunza kwanza mpaka utakapopata majibu. Kuna ndoto unapata tafsiri, kuna ndoto zinahitaji muda. Kwa mfalme alipoota ndoto, akaita watu ambao wanajua kutafsiri ndoto, wataalamu wa kutafsiri ndoto, wakaja pale wakashindwa kutafsiri. Ikabidi atume watu wakaulize, kuna mtu mwingine. Mtu mmoja alikuwa gerezani zamani, akamkumbuka Yusufu ambaye anajua kutafsiri ndoto. Kwa ikabidi wakamwita Yusufu gerezani aje amtafsirie ndoto nani? Mfalme. Alipofika kwa mfalme akamwambia, sio mimi naitafsiri ndoto, ila Mungu ana uwezo wa kufanya nini? Akamwambia mfalme, sikiliza, wale ng'ombe wa kwanza uliowaona, wale wanene ambao ni saba, kutakuwa na miaka 7 ya raha na chakula tele katika nchi. Lakini baada ya hapo kutatokea miaka 7 mingine ya nini? Njaa. Yale masuke uliyoona, ile mazuri, yale masuke mazuri, miaka masuke 7 mazuri ya kwanza ni miaka 7 ya raha, chakula kitakuwa tele. Ila baada ya hapo Mungu anakuonyesha kwamba baada ya miaka 7 kutakuwa na njaa katika nchi. Ah, okay. Mfalme akafunguka macho. Alipewa taarifa. Kwa sababu unaweza kuona kitu lakini ukielewi. Mfano, ngoja nikwambie mathalani. Unaweza kuota ndoto usiku. Umetembelewa na baba yako, mama yako na ndugu zako nyumbani kwako kwenye ndoto. Na wewe labda ni mdogo bado. Lakini unaishi nyumba nzuri, una magari, Mungu amekupa neema, una mashamba, una chakula, una mafriji mazuri kama Bwana amekujalia. Na unajiona unaendesha baba yako na mama yako kwenye magari. Unajiona unawapeleka airport kuwasafirisha. Unaota ndoto. Ukishaota ndoto, jifunze kujua tafsiri. Watu wengi wameota ndoto zimepotea. Tafuta taarifa. Taarifa maana yake kujua maana yake nini ndoto hiyo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Huyo huyo Yusufu aliota ndoto. Anasema wakati nimelala usiku nikaona nyota na mwezi, nyota na mwezi vinainamia jua, ambaye ndio mimi. Ana maana wale watu kaka zake na mama yake na baba yake wanamuinamia. Hakuelewa maana yake. Ndugu zake wakaelewa upesi, wakamwambia, yaani sisi tutakuja kuinamia wewe, wewe. Ah, wewe bwana mdogo achana na ujinga huo. Alipata tafsiri. Kwa ikamfanya Yusufu awe makini katika maisha yake, akajua nitapata wapi taarifa kuhusu ndoto hii. Ngoja nikwambie, ukiota ndoto njema, manake Mungu anakufunulia mambo yajayo yaliyo mema. Inabidi utafute namna ya kupata taarifa ili ufanyeje ili ndoto zako ziweze kutimia. Mungu hawezi kukuotesha ndoto una ng'ombe wengi wamejaa, unaswaga ng'ombe wazuri. Anakuwa na maana kwamba mwanangu, ninakuona wewe ni tajiri, sio maskini. Kwa jitahidi upate taarifa ili uweze kupata ng'ombe niliyokuonyesha. Pesa ambazo umeziona kwenye ndoto, unafanya biashara nzuri, nimekuandalia. Lakini watu wengi wanadharau, wanashindwa kuchukua taarifa. Ukipewa taarifa kwa njia ya ndoto, kaifanyie kazi. Ukidharau inapotea, alafu unakuwa mbangaizaji mpaka unakufa. I receive, napokea, napokea. Unapokea nini? Mungu ameshaongea na wewe kuhusu maisha yako. Haijalishi wewe una mguu mbovu, una matatizo ya nini, Mungu ajali udhaifu. Mungu ana uwezo wa kumwinua mnyonge kutoka chini akamketisha juu. Abraham hakuwa mtu mwenye chochote, choka mbaya. Yusufu hakuwa mtu mwenye chochote. Hata Bwana Yesu tena alizaliwa mpaka kwenye ng'ombe, lakini ndio amekuwa mkombozi wa dunia.
Mungu anapenda kukuinua wewe ambaye ni mnyonge, akupe neema ya kufanikiwa ili atukuzwe kwa ajili yako wewe. Wewe ni mbegu ya Mungu kupata utukufu katika maisha haya. Mungu hajakuumba kwamba wewe unakaa au umekuja kupita tu duniani. Mungu ana makusudi makubwa. Ungepata macho ya kuona. Yusufu alizaliwa kwenye nyumba ya babake, nyumba maskini, hali ni ngumu, wanabangaiza mpaka alikuwa amevunjika mguu. Lakini mawazo ya Yusufu alikuwa anajiona anakuwa tajiri. Akaamua kutafuta taarifa, akajua na kipawa fulani cha kutafsiri ndoto. Kilichomwinua Yusufu ni kipawa cha kutafsiri ndoto katika maisha yake. Kwa watu wengi, ukienda makaburini unakutana na watu ambao walikuwa na ndoto kubwa. Hem, chukulia, ngoja nikuulize mfano. Huyu Farao aliyeota ndoto angeidharau ile ndoto, miaka 7 ya raha ingepita, ingekuja njaa ambayo ingeua watu wote. Inawezekana Mungu ameongea na wewe kwa ndoto, utakuwa ndio mkombozi wa familia yako. Katika kila familia kuna mtu mmoja Mungu amemweka kwa ajili ya kusaidia familia. Ndio maana anasema watoto wazaliwa wa kwanza ni wangu, asema Bwana. Sasa usiseme uzaliwa wa kwanza, maana yake unatoka wa kwanza kutoka tumboni mwa mama yako. Yusufu hakuwa wa kwanza. Maana yake kuna mtu katika kila familia ambapo Mungu ameanzisha ambaye ndio anakuwa mkombozi wa familia. Sasa akisubaa yeye, familia nzima ni choka mbaya. Asipojielewa yeye akafungua akili, maana yake wote wanapata shida kwa sababu ya nani? Mtu. Na ndio maana kama una akili kwa kumjua Mungu, lazima uombee familia yako. Baba, yule ambaye umemweka kwenye familia yangu, nyumba baba yangu, ambaye anatakiwa atusaidie, naomba umpe neema. Unaweza kushangaa mtu ambaye anatakiwa asaidie ni mlevi cha pombe kutoka kupita kiasi. Ni mtu ambaye amekuwa na maisha ya hovyo, ajielewe hata kwa sababu anakuwa na vita. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9 anasema, nimeona fursa kubwa mbele yangu, lakini kuna vita nyingi. Popote penye fursa katika maisha haya, katika dunia hii pana vita. Kwa napenda ujue mambo mawili. La kwanza, unapokuja kusikia neno la Mungu kanisani, jua Mungu anaongea na wewe. Amua kubadilika, tafuta taarifa. La pili, unapokuwa unaota ndoto usiku, jua Mungu anaongea na wewe. Kuwa makini, usidharau ndoto. Utatumbukia kwenye shimo ambalo sio lenyewe. La tatu, Mungu anapokukutanisha na watu wowote ana maana ujifunze. Ujaja katika kanisa hili ukakaa na jirani yako bure, kuna kitu Mungu anakuandalia. Kwa kukosa taarifa ni tatizo kubwa. Ni sawa sawa, nimekwambia kuhusu kilimo. Wengi mnaenda kwenda kulima, unatakiwa ukae chini ulize, hivi watu waliovuna vizuri mwaka jana wanasemaje? Moja. La pili, ujiulize, hivi mamlaka ya hali ya hewa, siku hizi dunia iko mbali sana, imesemaje kuhusu mwaka huu? Kwa sababu unaweza kwenda kulima shamba, kumbe mwaka huu amesema kutakuwa na mvua chache. Kama umeambiwa hivyo, basi kamuombe Mungu afanye mvua nyingi, kwa sababu una uwezo wa kuomba. Au uweze, kama Mungu ukianza kumuomba Mungu, Mungu atakwambia acha, usilime mwaka huu. Sikiliza sauti hiyo. Kaulize na mtu mwingine. Mungu hawezi kuongea mara moja, Mungu anaongea mara tatu kukuthibitishia. Mungu sio anakisia kisia. Mungu alinionyesha usiku. Tunataka tuone uthibitisho mwingine na uthibitisho mwingine. Lakini kama mamlaka ya hali ya hewa imesema kutakuwa na mvua nzuri, kama watu wameshaanza kuona kuna kilimo, uliza watu wengine ambao wametangulia huko nyuma, jamani, hivi miaka kama hii inavyokwenda kilimo kikoje? Wakati gani wa kuanza kilimo vizuri? Nilikwambia wiki iliyopita, wengi watasema unajua sina mtaji. Pendwa katika Bwana, sikiliza kwa makini. Mtaji wa maskini ni nguvu. Sio kwamba ni lazima iwe Biblia imeandikwa. Muombe Mungu, muombe Mungu akupe neema ya kupata hicho unachokitaka. Mungu ana uwezo wa kukupa, lakini hujalikabidhi kwa Mungu, hujamuomba na Mungu amekaa kimya. Kwa ukipata taarifa, nenda kalime. Sasa swali linakuja, unaenda kulima nini? Unaenda kupanda uwele. Uwele after uvune nini?
Unauzwa shilingi ngapi? Utapata faida gani kwa nguvu utakazotumia? Kwa nini usitafute shamba lingine ukaenda kupanda na mahindi? Nani amekukataza kwenda Singida? Nani amekukataza kwenda Iringa? Funguka macho, amua kuiangalia dunia katika namna pana. Amua kupata taarifa za kutosha kuhusu, yaani usifanye kitu kwa kukisia, usifanye kwa mazoea. Mwaka jana nililima hivyo hivyo, mwaka huu na shamba la eka moja ndio la kwetu. Nani amekwambia? Kalime eka 10. Napenda kusisitiza kwa sababu taarifa itakufanya utoke pale ulipo. Ukikosa taarifa utakuwa mtu wa ovyo kila siku. Na ni mapenzi ya Mungu utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Wengine wanaanza kwenye huduma. Mungu anaweza kuongea na wewe kuhusu huduma. Ngoja nikwambie kitu. Kama ningekuwa nafuata utaratibu wa kawaida, kuna watu toka nao kwenye huduma toka mbali sana. Ningetamani niweke huduma mjini. Lakini nikamuuliza Mungu, tunaanzaje huduma? Nilikuwa naangalia jana picha ya mahali hapa kabla tujaja. Una hamu. Unatamani tu pawe pa ovyo ovyo. Hata hizo barabara unazoziona sasa hivi kidogo tunaanza kuziona. Hata njia inaanza kutengenezwa. Tunaona leo, lakini huko nyuma huwezi kuona. Lakini kwa sababu Mungu aliongea na mimi zaidi ya mara mbili kwenye ndoto, hii huduma nenda Zuzu. Nikamwambia Mungu, naendaje Zuzu mimi? Nasema nenda wapi? Tukapata sehemu nyingine kule chini, akasema sio hapa. Tukapata sehemu nyingine kule chini, akasema sio hapa, nenda pale. Nilipofika hapa, amani. Nataka kukwambia nini? Mungu anakuwa na makusudi kwa sababu ya taarifa. Usifanye jambo lolote kupoteza muda wala mazoea. Jitahidi upate taarifa ya chochote unachofanya cha kutosha. Kama kuna jambo unatakiwa uweke nguvu zako, taarifa, ili moyo wako ujawe taarifa sahihi. Ndio maana nimekwambia kwa ajili ya huduma lazima uwe mwombaji. Kama ni huduma, lazima usome neno, lazima uangalie watumishi wengine wa Mungu wamefanyaje kwenda kule, Mungu aongee na wewe. Lazima uwe makini kwenye ndoto, taarifa. Lakini kuna wengine wanaanza biashara. Mimi nataka kufanya biashara ya kuuza ndizi. Huwa hatuanzi biashara kabla ya kuuliza. Tafuta watu waliouza ndizi. Wengine wanatumia madawa ya kienyeji, wengine wanatumia uchawi. Sawa, achana nao, utawasikia, utawaacha nao, wahubiri na habari za Yesu. Lakini kuna watu watakwambia taarifa nzuri. Kabla ya kufanya jambo lolote, nakumbuka mtu mmoja nilikuwa naongea nao juzi wanafunzi. Anasema mimi nataka nikasome chuo kikuu. Nikamwambia unataka kusoma chuo kikuu kwa nini? Wenzangu wote wanasoma chuo kikuu. What? Nikamwambia wanafunzi wangapi wanamaliza chuo kikuu? Wako wapi? Umemuuliza Mungu vizuri kwamba uende chuo? Mwingine akaniambia naenda kusoma masters sasa, nataka nipate na PhD. Nikamwambia ili iwe nini? Mimi nataka tu nikasome. Kwa hiyo unakimbia kwa sababu kuna mkopo. Bwana Yesu asifiwe. Pata taarifa, unaenda kusoma degree gani? Sio kukaa chuoni miaka 3. Swala ni kwamba litakusaidia nini? Na mimi nataka nisome tu. Usome. Kwa nini usome? Kaulize watu, wanasoma watu kwa ajili ya nini? Unaenda kusoma degree ambalo hata ukimaliza kesho hakuna kote unakwenda. Sio kwamba usisome, ila natamani upate taarifa kabla ya kufanya maamuzi. Usiende kwa sababu watu wanapanda basi na unadandia basi. Utachemsha, hujui linaenda wapi. Lazima ufanye maamuzi vizuri, umuombe Mungu, muombe Mungu atakupa neema ya kupata watu watakaokusaidia kujua maarifa sahihi. Unaweza kushangaa utakia hata kusoma hiyo degree. Wengine tulisoma vitu vingi sana, vingine havina hata kazi. Tulipoteza miaka miwili mitatu. Tuliamua tu kusoma kwa sababu ni fashion show. Unatamani ile miaka uichukue uirejeshe kwenye kitu fulani, tungeweza kufanya mambo mengine ya maana. Kwa muulize Mungu kabla hujafanya kitu chochote. Wengine wanataka kufanya biashara na kuomba, pata muda wa kutosha kuandika taarifa kuhusu ile biashara. Jiulize, uliza watu wanajua ile biashara kwa ndani, kwa ukaribu. Inawezekana hujui hata kuandika. Usiogope. Mungu hawezi kunyima vyote. Kama hujui kuandika, Mungu amekupa akili. Una uwezo wa kukumbuka. Kwa uruhusu moyo wako upate taarifa za kutosha katika mambo yoyote ambayo unafanya maamuzi. Lakini wengine wanataka kufanya kazi ya swala la kuoa au kuolewa, ndoa.
Naomba nikwambie kama kuna kitu kinatisha. Jana nilikuwa naongea na watu fulani wameoana mwaka juzi. Mwanaume anaongea kuhusu mke wake, anasema sikujua kama ni tapeli mwizi huyu. Yaani wewe ulimuoa mwanamke ambaye ulikujua kama ni tapeli ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwanza ni mchawi kwao. Sasa mpaka unamuoa ukujua kwamba ni Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanaume sikujua kama atakuwa mlevi hivi. Kwa uliolewa na mtu ambaye ulikuwa hujui kama anakunywa pombe. Sasa kama uliolewa na mlevi, si ya kwako hiyo, kula nayo. Muombe Mungu akusaidie aache ulevi. Lakini usianze tena kurudi nyuma. Ukishaoa umeoa, ukishaolewa umeolewa. Lakini kabla wale ambao hawajaanza bado, pata taarifa za kutosha. Na hata kama umeolewa na mlevi au umeolewa na mtu ambaye ni mchawi, basi pata taarifa namna gani mtu anaweza kuacha ulevi, namna gani mtu anaweza kuacha uchawi ili ndoa iwe na amani. Inahitaji muda. Kaulize, piga magoti, mlilie Mungu, omba neema ili urekebishe kama ulikosea. Lakini kabla bado, basi kuwa makini. Hakuna mwanamke anayebadilika kwa sababu ya ndoa. Tukiomba hapa sio kwamba tunambadilisha mtu, tabia ni ile ile. Hakuna mwanaume anabadilika kwa sababu ya ndoa, tabia ni ile ile. Tena bahati mbaya kama alikuwa maskini akaweza kupata hela, ndio utaona sasa ile moyo wake ulivyojaa madudu ya ajabu. Kwa unapaswa kumuomba Mungu ili Mungu ukienda naye atakusaidia namna ya kutoka. Na hata kama umeshaingia ndio umekuja kuokoka leo, basi piga magoti vizuri, pata taarifa, nafanyaje kupata mume wangu niweze kumpata, nafanyaje kupata mke wangu aweze kukaa vizuri. Mungu ametoa taarifa, kitu ambacho kikiingia moyoni mwako kitakusaidia. Lakini pia kuna swala la fedha. Mimi natafuta pesa. Pesa nilikwambia katika sehemu ya kwanza, pesa itafutwi. Mtu mmoja, niliandika kitabu kimoja kwenye historia. Mtu mmoja alikuwa anatafuta pesa. Mungu akampa neema ya kupata kuku ambaye anataga mayai ya dhahabu. Kuku ambaye anafanya nini? Kwa akitaga gramu fulani za dhahabu. Kwa akaanza kuuza mayai ya dhahabu. Ghafla alikuwa maskini akawa tajiri. Siku moja na mke wake akakaa nyumbani, wakasema, bwana, kwa nini tuendelee kumsubiri huku? Ngoja tumpasue, tutoe mayai yote tukayauze. Bwana Yesu asifiwe. Siku walipompasua kuku, maskini ukarudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hujui kwamba maisha kupata pesa sio kwa namna hiyo, muulize Mungu akupe kitu gani cha kufanya kwa bidii ili upate pesa. Pesa zinakufuata. Pesa uzitafuti. Kwa mwambie Mungu ni kitu gani, mchongo gani naweza kupita nipate pesa. Mungu atakusaidia kwa ndoto, atakusaidia kwa mafundisho kanisani, atakusaidia kwa watu ambao unakutana nao. Lakini pia unaweza kuwa unahitaji magonjwa yamekusumbua kwa muda mrefu. Kuna watu ambao unajua toka amezaliwa yeye ni magonjwa mpaka amezoea. Yaani kuna mtu anaweza kuwa anakuja mpaka kanisani, lakini maumivu alionayo ameyazoea kwa sababu amejaribu kila njia, imefanya nini? Shindikana. Ni kama mtu ambaye anaumwa jino, ameenda kujaza nini, ameenda kufanya, bado linamuuma, anafika hatua analizoea, anashika tu shavu hivi. Inatakiwa usiendelee kuzoea, upate taarifa hivi kuhusu magonjwa. Mungu amekusudia kunitesa. Sasa utaenda kwa wengine watakwambia, unajua wakati mwingine ni baraka. Baraka magonjwa? No! Nehemia 3:33 anasema Mungu akumuumba mwanadamu ili amtese. Maombolezo 3:33. Mungu akumuumba mwanadamu ili amtese. Mateso sio sehemu yako. Mungu akukusudia alete mateso ndio akuandae wewe. No! Lazima mateso yaondoke katika maisha yako. Kwa ndio taarifa rasmi. Sasa naondoaje mateso? Naondoaje magonjwa? Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Nafanyeje sasa? Mbona nimeenda kwa wachungaji, mtu anakuambia nimeenda kwa mchungaji sijui, mwingine anakuambia nimeenda mpaka kwa mchungaji yule mkubwa kabisa, siwezi kumtaja jina lake madhabahuni. Wameniombea lakini wapi? Niko hivi hivi. Mpendwa katika Bwana, nisikilize kwa makini.
Uponyaji wa Mungu ni hatua. Anaweza kukuponya pale pale. Ana wakati mwingine inawezekana akikuponya pale pale utarudi kwenye dhambi. Na nimeona wengi mpaka unasema Mungu, kwa nini ulimponya huyu mtu? Alikuwa na matatizo mpaka mgongo unatembea hivi. Siku tukamwekea mikono, Baba, kwa jina la Yesu, mgongo kaachia. Baada ya miezi miwili yuko kilabuni anapiga maji. Bora angebaki na ugonjwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamua kupokea uponyaji wa Mungu, amua kuishi maisha ya kumcha Mungu. Ukiamua hilo, unasema ukinitafuta kwa bidii. Kwa Mungu anaweza kuruhusu uponyaji ukatokea taratibu. Mungu anaweza kuruhusu uponyaji ukatokea ghafla. Cha msingi, jua ugonjwa sio sehemu yako. Baada ya muda sio mrefu ugonjwa utatoweka. Mimi nilizaliwa na ugonjwa wa pumu mpaka naingia form 2, form 4 pumu, mpaka namaliza kidato cha 6. Nimeokoka mimi nikiwa form 2, miaka 16. Bado pumu imenisumbua mpaka namaliza kidato cha 6. Lakini niling'ang'ania nikasema itaondoka. Baada ya kumaliza kidato cha 6 ndipo ugonjwa ukaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siamini katika magonjwa. Kwa endelea kung'ang'ania, ujue kwamba Mungu atakuponya. Mungu anaweza kukuponya hapo hapo. Mungu anaweza kukuponya kwa wakati ambao ameukusudia. Ila usikubali. Haina maana umsubiri Mungu, endelea kukataa magonjwa, kukataa maradhi mpaka Bwana aweze kufanya. Mpendwa katika Bwana, natamani tusije tukakuzika siku moja ukiwa hujafanya la maana lolote duniani. Mungu amekupa miguu, amekupa mikono, amekupa macho, amekupa masikio. Hiyo ni hazina kubwa. Amua kubadilisha unavyowaza moyoni, ili kwamba Mungu aingie ndani ya maisha yako na kuweza kubadilisha namna unavyofikiri. Amua kubadilisha mtizamo wako kwamba nataka kwenda kwenye hatua nyingine ya utukufu zaidi. Siwezi kuishi namna hii. Ukienda makaburini, huyu alikuwa mwimbaji lakini hakuwahi kutoa hata wimbo mmoja. Huyu alikuwa mkulima lakini alikula hasara miaka yake yote. Huyu alikuwa mchungaji lakini hakuwahi hata kuwa na kanisa. Huyu alikuwa mwimbaji lakini hajawahi hata kuanzisha kwaya moja. Huyu alikuwa na uwezo mkubwa. Yaani ndoto Mungu alikuwa amewekea, alitakiwa kuwa tajiri pale kijijini, kwa kumsaidia watu kwa ajili ya Mungu, lakini akawa mlevi. Huyu alipata ajali kwa ameshindwa kutumika vile alivyotaka. Unaenda kaburini, unaangalia makaburi yale, unaona watu waliokufa na baraka. Sema, Baba, kwa jina la Yesu ninakuomba nisife sijatumika kwa utukufu wako. Kile kipawa ulichoweka ndani yangu naomba kikafanye kazi na kikalete utukufu kwa jina lako. Baba, ninaomba nisife kabla wakati wangu, niepushe na ajali, niepushe na mikosi, niepushe na mauti kabla wakati. Nitaishi hakika, sitakufa, ili niuone wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Ee Mungu wangu, naomba unisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mpendwa katika Bwana, napomalizia kwenye maisha, unaweza kuwa na kitu kizuri lakini hujui kama una kitu kizuri. Mambo mengi katika maisha yamefichwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba nitakuonyesha hazina iliyofichwa sirini. Kuna hazina kwenye maisha. Kuna vitu vingi hujui bado. Mungu ukimtegemea atakusaidia. Tulikuwa naongea na mtu mmoja akasema ukichukua mwamvuli, unajua mwamvuli? Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mwamvuli ni nini? Kusaidia wakati wa jua au mvua. Lakini kama hujui kutumia mwamvuli, mvua inaweza kuwa inanyesha na umeshika mwamvuli, umeinua juu. Bwana Yesu asifiwe. Au umeushika unatembea nao na huku mvua inafanya nini? Inakunyeshea. Kwa sababu hujui matumizi yake. Kwa kuna vitu vingi unavyo wewe. Una vipawa vingi viko ndani yako, lakini kwa sababu hujui unapata shida isivyotakiwa. Lakini pia naomba nikwambie ukweli. Wangapi wanajua chandarua? Wangapi wanajua chandarua? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda chumbani kwako ukachukua chandarua ukakiweka chini ya godoro au chini ya mto, Watu wengi wana vyandarua na bado wanaumwa na mbu. Amechukua chandarua na anajifunika kama shuka, kwa sababu hajui, hana taarifa kuhusu chandarua. Kwa anakosea kwa sababu hajui. Mtu mmoja alimkuta anatembea barabarani na punda, pa pa pa, yeye anatembea pembeni na punda anatembea pembeni. Punda yuko mkubwa mzuri. Wakamuuliza, vipi baba? Akasema, namuonea huruma huyu punda, namtunza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambia punda unatakiwa umpande. Lakini yeye miaka yote anatembea na punda, punda pembeni na yeye anakwenda naye, anamlisha majani, sijui anajua mtunza wa nini. Ndivyo ilivyo, kuna kipawa ndani yako ambacho ukiamua kukitumia na kuondoa mshipa wa aibu. Watu wengi wana mishipa ya aibu. Mishipa ya aibu unajua maana yake nini? Unajua nikimwambia mtu fulani atanicheka. Unajua nikimwambia mimi namuogopa. Wewe toa hilo pepo kwa jina la Yesu. Kama una kitu ndani yako, amua kukifata na kuweza kufanyia kazi baada ya kupata taarifa za kutosha. Kila mmoja hapa alipo ana kitu ndani yake, lakini kinahitaji Mungu aweze kumsaidia katika maisha ambayo yanakwenda na maisha yako. Nakumbuka mtu mmoja alikwenda nyumba moja, akiamka usiku, akilala, amepanga nyumba, akilala usiku anasikia mlangoni saa 7 usiku hela zinaanguka, anastuka. Akienda kuangalia hamna kitu. Akilala tena anasikia kuna watu wanagonga ngo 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 ngo. Akienda kuangalia hamna. Siku nyingine akasikia kama kuna ndege juu ya bati wanapiga kelele. Akienda kuangalia hamna kitu. Baada ya wiki moja akaanza kulia, Mungu nisaidie, Baba nisaidie, Baba naomba unihurumie, niokoe Bwana, mimi sitaki kufa, hawa wachawi hawaniwezi. Baada ya wiki 2 akahama ile nyumba kwa sababu alikuwa hana taarifa. Taarifa maana yake nini? Katika mambo ya kiroho umepewa mamlaka ya kumkemea nani? Shetani. Haitakiwa tu akisikia sauti ya kengele kule nje, Baba, katika jina la Yesu naamuru mamlaka yoyote inaniletea usumbufu, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu. Imetoka hiyo. Haitakiwa akisikia ndege wanalia bati, nasema Baba, kwa jina la Yesu nanyunyiza damu ya Yesu katika bati langu, shetani ruhusi kunitesa, toka kwa jina la Yesu. Mungu hajakwambia uanze kwenda Baba nisaidie. Mpendwa katika Bwana, huo ni ujinga. Umepewa bunduki, unatakiwa upige, lakini kwa sababu una taarifa, kila siku ukipata hela ikae mfukoni. Umefanya biashara zote ikae mfukoni. Kuna siku unasema sikiliza mifuko yangu, mambo ya kupoteza hela kila siku sitaki, shindwa kwa jina la Yesu. Naomba nikwambie, unaweza usione matokeo pale pale, lakini utakapokuwa na bidii ya maombi ya aina hiyo, Mungu atatenda. Kuna mambo unatamka, lakini kwa sababu hujui, na unaanza kubangaiza. Mpendwa katika Bwana, natamani kupitia somo la leo, tunapojiandaa kumaliza mwaka na mwezi, badilisha namna unavyofikiri. Hakikisha kilichomo moyo wako, moyoni mwako ni kitu chenye taarifa kubwa, taarifa za kutosha kuhusu mambo mbalimbali. Usipokee taarifa za uongo. Amua neno hili na kitabu hiki ndio kiwe kiongozi chako. Utawezaje kufanya hivyo? Inabidi upate muda wa kuhudhuria kanisani ili ujifunze neno la Mungu. Upate muda wa kusoma neno. Mtu anaweza kusema soma neno. Biblia sio nyepesi wakati mwingine. Unaweza kusoma mstari mzima uelewe kitu. Lakini ukija kwenye nyumba ya Bwana utapata maelekezo mazuri. Itakusaidia sana. Bora upate taarifa moja ubadilishe maisha yako kuliko usiwe na taarifa milele. Tusimame. Hebu mwabudu Bwana kwa dakika chache. Tafakari moyoni mwako.
Hallelujah.
Baba nisaidie nijue nifanye nini kuweza kufanikiwa. Baba, kwenye tatizo naomba nijue nini nikifanye. Naomba nifunulie kwa njia ya ndoto, nifunulie kwa njia ya mahubiri, nifunulie kwa njia ya neno lako. Ongea na Mungu wako katika moyo wako, ongea na Mungu wako, usikae kimya. Mwambie Baba, nahitaji kubadilika. Rikabakazendereboshaba ikereba shindorobosaka ikaraba shindorobosekereba rekobakariandoroboshamakariandorobosa ikarobo shebekeremasio korobo rakobakariandarabo shebeka rekabakariandorobo shebeke rekobakariandorobo shebekariandorobo ramariandorobo sabakaria makobake nerobosaka rokoboka neremosa katika jina la Yesu. Ikorobo shaba rakobakariandoroboshe rekebakariandorobosha bakariandorobose. Nisikize kwa makini. Siku moja tunaweza kuwa tumelala au tukawa tumeenda kumpokea Yesu mawinguni. Utaonyeshwa picha Mungu alichokuandalia katika maisha ya Mungu duniani hapa. Ulitakiwa kuwa mtu wa aina gani? Maadamu leo una uhai, mwambie Mungu nisaidie nijue. Ongea naye. Mwambie Baba, nafikiri kuna kitu nitakiwa niweke sawa. Mwambie Mungu nisaidie nijue. Nisaidie nijue mimi ni mtu wa aina gani. Nisaidie nijue siri za maisha yangu katika jina la Yesu. Hebu ingia katika maombi binafsi. Hebu ongea na Mungu wako. Ukipiga magoti, piga magoti, ukitembea tembea, ongea na Mungu wako. Tafuta namna Mungu ongea na mimi. Baba, ongea na mimi kupitia ndoto. Ongea nami kupitia neno lako katika jina la Yesu. Ikerobo shama karianda rabosa. Baba, dhihirisha vipawa vyako ndani yangu. Nisaidie nijue nini umewekeza kwangu. Nisaidie nijue kwa nini Bwana umekusudia juu ya maisha yangu. Uondoe ujinga katika moyo wangu. Rabo semekaria robosha. Rekabakaria roboshebeka. Ekereba jino robo saba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nisikilize. Mungu anaweza kufunulia siri za maisha yako kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni njia ya kuomba kwa ndoto. Shika kichwa chako. Sema, Baba, kupitia madhabahu hii,
Kupitia madhabahu hii,
fungua akili yangu.
fungua akili yangu,
Niondolee ujinga.
niondolee ujinga,
Niondolee mawazo mabaya.
niondolee mawazo mabaya, niondolee historia.
Niondolee historia. Naomba kupitia ibada hii Bwana, kwa damu ya Yesu, ponya akili zangu, ponya moyo wangu, nisaidie Bwana.
Naomba kupitia ibada hii, kwa damu ya Yesu,
Naomba kuanzia leo ongea na mimi kupitia ndoto.
kuanzia leo, ongea na mimi kupitia ndoto, nisaidie kukumbuka ndoto,
Nisaidie kukumbuka ndoto. Nisaidie kupata taarifa kuhusu ndoto.
nisaidie kupata taarifa kuhusu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yule adui ambaye ameiba ndoto yangu, ninaomba kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninarejesha ndoto zangu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, ingia ndani ya akili zangu, ingia ndani ya moyo wangu. Naomba damu ya Yesu safisha uchafu, safisha uharibifu katika jina la Yesu. Shika tumbo lako, sema: Baba, katika jina la Yesu ninaomba, kama nimekula kitu chochote au nimelishwa kitu chochote au nimeshiriki kitu chochote
Kama nimekula kitu chochote au nimelishwa kitu chochote au nimeshiriki kitu chochote
ambacho kinanisumbua leo, kwa magonjwa, kwa maumivu, kwa maradhi, Baba, katika jina la Yesu ninaamuru maumivu, magonjwa, sumu, shida yoyote iliyoingia ndani mwangu, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu.
kinanisumbua leo,
Pokea uponyaji, maana nguvu ya Mungu inapita sasa.
Amen.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kuna nguvu ya Mungu inapita katika mwili wako. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako miwili juu. Sema, Baba, umesema wewe ni Mungu unipae nguvu za kupata utajiri.
Baba, umesema wewe ni Mungu unipaye nguvu kupata utajiri.
Siupendi umaskini.
Siupendi umaskini,
Siupendi umaskini.
siupendi umaskini, siupendi umaskini.
Siupendi umaskini. Naomba nguvu Bwana za kupata utajiri.
Naomba nguvu Bwana za kupata utajiri.
Mungu wangu, nikutanishe na watu sahihi ambao watanisaidia ili kufikia kule ambako umekusudia.
Nikutanishe na watu sahihi ambao watanisaidia ili kufikia kule ambako umekusudia.
Mtumishi wako Yusufu alikutana na mwoka mkate akampeleka kwa mfalme.
Mtumishi wako Yusufu alikutana na mkate akampeleka kwa msaidie
Nisaidie na mimi nikutane na watu sahihi watakaoinua maisha yangu katika jina la Yesu.
nikutane na watu sahihi watakaoinua maisha jina la Yesu.
Baba, kupitia mikono hii naomba nisifanye kazi yoyote au shughuli yoyote ambayo ina majuto mbele yake, ambayo ni hasara.
Baba, kupitia mikono usifanye kazi yoyote au shughuli yoyote ambayo
Naomba kuanzia leo, ninakuahidi Bwana, nitakuwa mwaminifu kwenye ibada, nitakuwa mwaminifu kwenye kusoma neno, nitakuwa mwaminifu kwenye kuomba.
naomba kuanzia leo nitakuwa mwaminifu nitakuwa mwaminifu nitakuwa mwaminifu
Ninakuomba nitakapofanya hivyo Bwana, mikono hii ambayo nimenyosha, nipe uwezo wa kuwa utajiri, nipe uwezo wa kupata utajiri katika jina la Yesu.
kuanzia uwezo wa kupata
Baba, kila nalofanya naomba nifanikiwe. Kama kuna jambo lolote ambalo nalilazimisha au nalifanya lakini ni la hasara kwangu, nisaidie niache. Ongea na mimi kupitia ndoto, ongea na mimi kupitia neno lako. Baba, nipe taarifa rasmi, nipe taarifa sahihi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu ongea na Mungu wako kwa ajili ya kile unachokitaka katika maisha yako. Mwambie Mungu akusaidie. Kama unabangaiza kwa muda mrefu, mwambie Baba, nahitaji kutoka hapa sasa. Ongea na Mungu wako dakika hizi chache. Hallelujah. Rabo semekaria roboshi. Oria rabo sabakaria raboshi. Ikarabo zemekaria robosha. Reke bakaria robosa. Hallelujah.